Mimi nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kukubali sisi zote tuweke tofauti zetu kando na tuangalie umoja wa Wakenya, stability ya nchi yetu, security ya nchi yetu, progress ya taifa letu na maendeleo ya taifa letu yawe mbele ya yale mahitaji yetu kama viongozi ama matakwa yetu kama vyama. To my friend Raila Amolo Odinga, I know you have been my competitor. I know you have been my party leader in the past. But today we stand together, shoulder to shoulder, for the greater good of the Republic of Kenya. And I salute you as a great Kenyan, a great patriot, a man who has a heart for our nation. Mimi nataka mjue watu wa hapa Siaya, mimi na nyinyi tuko na historia. Munajua chama ya ODM, mimi nilikuwa moja ya waanzilishi wa chama ya ODM. Munajua mimi nilikuwa deputy party leader wa Raila Odinga. Munajua tulitembea safari moja mpaka Raila akakuwa Prime Minister wa Republic of Kenya. Ya kwamba hata ingawaje tulishindana, hiyo ushindi niliyopata mimi ilikuwa ni ushindi ya Wakenya wote, nyinyi ndani yake. Na kama hamkuamini ya kwamba hiyo ushindi ilikuwa yetu sisi zote, nimekuwa nikisema, lakini sasa mnadhihirisha nyinyi wenyewe. Opiyo Wandayi ambaye amekuwa kiongozi ya wachache, kiongozi wa ODM kule bunge, yeye leo ni waziri katika serikali ya Kenya, kumaanisha ya kwamba we are one united nation with a common destiny as Kenyans. Mimi nawauliza na nawauliza viongozi wote. Nimesikia kiongozi moja anasema ya kwamba pengine kulikuwa na mambo ya kuchezeana. Mimi I want to tell them, Raila Odinga knows what is good for Kenya. I am sure that his stand to work with me for the stability of Kenya, for the progress of our nation, for the unity of our people as a Kenyan people is the right decision at this point in time. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hapa tuko na kiongozi wa wachache sasa, the minority leader, huyu Mheshimiwa Junet Mohamed. Na jana tulikubaliana ya kwamba hiyo uongozi ya upinzani baada ya miaka 3, hiyo kiongozi ya upinzani tutatafutia watu wengine, kwa sababu sisi wote tutakuwa tuko upande wa serikali. Watu wa hapa Siaya, mnakubaliana na mimi? Baada ya miaka 3 tu hand over mambo ya upinzani kwa watu wengine, ama mnasema mnataka tuendelee na mambo ya upinzani katika Nyanza hii? Baada ya miaka 3, kama kuna watu wanatafuta upinzani tuwapatie, ama mnasemaje jameni? Mwisho, mimi nimekuja hapa kwa mambo ya maendeleo. Leo asubuhi nimeanza kule Mageta, mpango wa kuunganisha stima kwa watu wa Siaya, na tumewapatia 1.3 billion kuunganisha watu 17,000 kwa stima hapa Siaya County. Leo hapa vile vile nimefika hapa Sidindi, hapa Unguja, niwaambie ya kwamba ile project ya maji ya kutoka hapa Unguja kwenda Sega, hiyo maji tumekamilisha, na nimekuja hapa leo na milioni 250 ya kuunganisha hiyo maji sasa ifike kwa manyumba yenu. Nimesikia mambo yenu ya barabara. Nimeketi chini na hawa viongozi juzi kwa mkutano wa karibu masaa 3, na tumekubaliana priorities za barabara ya hapa Siaya, na nimekubaliana na hawa ya kwamba hiyo mipango yote ambayo tunafanya tutahakikisha ya kwamba no part of Kenya, no section of Kenya is left behind as we journey together as a people towards progress into a Kenya that we all will be proud of. Kwa hivyo, ndugu zangu watu wa Siaya, mbali na mambo haya yote, mumesema mnahitaji mambo ya masoko. Mimi nataka niwahakikishie, leo nimeanzisha soko kubwa pale Siaya Town ya milioni 350. Kutakuwa na soko ingine hapa Sidindi, kutakuwa na soko ingine Akala, tutakuwa na soko ingine pale Riat Kolemo, tutakuwa na soko ingine Usenge, tutakuwa na soko ingine pale Bondo, tutakuwa na soko zingine 11 mpya hapa Siaya katika mpango yetu ya kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mahali ya kuuza mali yao na traders pia wanapata mahali pazuri pa kuendesha biashara zao. Na mambo yale mengine yote ambayo tumekubaliana na viongozi wenu tutayatimiza kama watu wa taifa la Kenya. Mimi nawaomba, na ndugu yangu Mheshimiwa Opiyo Wandayi yuko hapa. Mimi najua ya kwamba wewe ni mchapakazi. Mimi naelewa ya kwamba wewe ni mtu ambaye uko na uzoefu wa kutosha kutimiza mambo ya wananchi. Mimi najua watu wa hapa mmefurahi sana. Watu wa Rang'ala, watu wa Sidindi, watu wa Unguja, mmefurahi kwamba mjumbe wenu sasa amekuwa waziri ambaye atasimamia mambo ya kawi katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Lakini nimewaambia hawa waziri wangu wote ya kwamba kazi mimi nimewapatia, akiwemo huyu mbunge wenu wa zamani ambaye ni mwenyeji wenu hapa, kazi mimi nimewapatia ni ya kufanyia Wakenya wote bila ya kubagua, bila ya maoneo yoyote, ndio Kenya hii iwe ni taifa moja.